Jinsi Hamas walivyofanya shambulio lisilofikirika. Waisraeli wengi huenda walikuwa wamelala ilipoanza. Jumamosi ilikuwa Sabato ya Kiyahudi na pia sikukuu takatifu, kumaanisha kwamba familia zilikuwa zikipanga kutumia wakati huo nyumbani pamoja au katika sinagogi na marafiki walikuwa wakikutana. Lakini kutoka angani alfajiri, mvua ya mawe ya roketi iliashiria kuanza kwa shambulio ambalo halijawahi kutokea katika kiwango kile. Kwa miaka mingi Israeli iliimarisha kizuizi kati yake na eneo dogo la Wapalestina la Gaza. Ndani ya saa chache kutopitika kwake kulifichuliwa kuwa na kasoro. Vyombo vya habari vimeripoti imekuwa ikichambua picha zilizochukuliwa na wanamgambo na raia nchini ili kuweka bainisha Hamas walivyoratibu mashambulizi yao ya hali ya juu zaidi kuwahi kutokea Gaza. Roketi ziliashiria kuanza kwa mashambulizi. Karibia saa 12:30 alfajiri za ndani, roketi zilianza kuruka. Kundi la wapiganaji wa Kiislamu lililodhibiti Gaza na kuorodheshwa kuwa kundi la kigaidi nchini Uingereza na kwingineko duniani hutumia mbinu hii mara kwa mara. Makombora hayo ya kizamani mara nyingi yanatatizika kukwepa mfumo wa hali ya juu ya ulinzi wa makombora ya Iron Dome wa Israeli, lakini maelfu yalirushwa kwa muda mfupi ili kuushinda. Kiwango kinaashiria kuwa kulikuwa na miezi ya kupanga hilo tukio. Hamas inasema ilifyatua roketi 5,000 katika duru ya kwanza. Israeli inasema ilikuwa nusu ya idadi hiyo. Yaani Israeli inasema Hamas walifyatua roketi 2500 na Hamas wanasema walifyatua roketi 5,000. Ving'ora vya mashambulizi ya anga vilianza kusikika hadi Tel Aviv, mji mkuu wa Israeli, kilomita 60 kutoka Gaza na Yerusalem ya Magharibi, na moshi ulionekana ukipanda juu ya mji ambayo kulikuwa na milio ya moja kwa moja. Wakati roketi hizo zikiendelea kurushwa, wapiganaji walikuwa wakikusanyika ambapo walipanga kupenyeza kizuizi kikubwa cha Gaza. Ingawa Israeli iliondoa wanajeshi wake na walowezi kutoka Gaza mwaka 2005, bado inadhibiti anga yake, mpaka wa pamoja na ufuo. Pamoja na doria za kawaida za kijeshi kuzunguka eneo hilo ambapo ni ukuta wa zege katika baadhi ya maeneo ya uzio katika maeneo mengine, pia kuna mtandao wa kamera na vihisi ili kuzuia uvamizi. Lakini ndani ya saa chache kizuizi kilikuwa kimevunjwa tena na tena. Maeneo ambayo Hamas walivuka hadi Israeli ni Erezi, Kisufim Border Crossing, Kerem Shalom Checkpoint ndio sehemu ambazo Hamas walivuka. Hamas waliingiaje Israeli? Baadhi ya wapiganaji wa Hamas walijaribu kukwepa kizuizi kabisa, ikiwa ni pamoja na kuruka juu yake kwenye paraglider. Picha ambazo zilithibitishwa zilionyesha angalau saba zikipeperushwa juu ya Israeli na kwa mshumaa. Vikosi vya ulinzi vya Israeli vinasema vimezuia majaribio mawili ya Hamas ya kuvuka kuingia Israeli kwa kuifikisha meli ufukweni. Lakini kilichotenganisha shambulio hilo ni mashambulizi kadhaa yaliyoratibiwa ya moja kwa moja kwenye maeneo ya kizuizi. Saa 11 na dakika 50 kwa saa za huko, akaunti ya Telegram iliyohusishwa na mrengo wenye silaha wa Hamas ilichapisha picha ya kwanza kutoka ardhini zilizopigwa Kerem Shalom, kusini zaidi mwa vivuko vya Gaza. Walionyesha wanamgambo wakivuka kizuizi na miili imejaa damu ya wanajeshi wawili wa Israeli ikiwa chini. Picha nyingine ilionyesha pikipiki zisizopungua tano, kila moja ikiwa na wanamgambo wawili waliokuwa na bunduki zikipita kwenye shimo lililokuwa limekatwa kwenye sehemu ya uzio wa waya wa kizuizi, kama inavyoonekana kwenye picha. Katika sehemu yenye uzio mdogo Tingatinga lilionekana likibomoa kipande cha uzio wa waya wenye miinuko. Makumi ya watu walionekana kutokuwa na silaha walikuwa wamekusanyika hapo na wengine wakaanza kukimbia kupita wazi. Huko Erezi, kaskazini zaidi mwa vivuko vya Gaza, karibu kilomita 43.4 maili 27 kutoka Kerem Shalom, Hamas walikuwa wakivuka kivuko kingine. Picha za video ziliwekwa kwenye moja ya chaneli za propaganda za kikundi hicho. Inaonyesha mlipuko kwenye kizuizi cha zege ambacho kilikuwa kama ishara ya kuanza mashambulizi, na wanamgambo walionekana wakipiga kundi la wapiganaji kuelekea eneo la mlipuko. Wanaume wanane waliovalia fulana zinazozuia risasi na kubeba bunduki walikimbia kuelekea kwenye kituo cha ukaguzi kilichoimarishwa sana na kufyatua risasi wanajeshi wa Israel. Baadaye kwenye video hiyo, miili ya wanajeshi wa Israel inaonekana ikiwa imelala sakafuni huku wanamgambo hao wakiendelea kutoka chumba hadi chumba kufagia boma wakiwa wamejipanga vyema na kupewa mafunzo. Gaza ina vivuko saba rasmi, sita vimedhibitiwa na Israel, kimoja kuelekea Misri kimedhibitiwa na Cairo. Lakini ndani ya muda wa saa chache Hamas ilikuwa imepata njia ya kuingia katika eneo la Israeli kwenye urefu wa kizuizi. Mashambulizi yalifika ndani kabisa ya eneo la Israeli. Wapiganaji wa Hamas walitoka Gaza katika pande zote, sasa wanajaribu kutoka na mamlaka ya Israeli kwamba walishambulia maeneo 27 tofauti, inaonekana kwa amri ya kuua mara moja. Hamas ilipenya zaidi mji wa Ofakim ambapo uko kilomita 22.5 maili 14 mashariki mwa Gaza. Ramani hiyo hapo inaonyesha maeneo tofauti yaliyofikiwa. Huko Sderoti, wanamgambo walionekana wakiwa wamesimama nyuma ya lori lililokuwa likiendeshwa katika mji huo ambapo uko karibu kilomita 3 maili 1.8 mashariki mwa Gaza. Takriban wapiganaji dozen walikuwa na silaha walionekana wakipepea kupitia mitaa mitupu ya Ashkelon kaskazini mwa kivuko cha Erezi ambacho kilikuwa kimevamiwa. Matukio kama hayo yalirudiwa kote kusini mwa Israeli na raia waliambiwa na wanajeshi kujificha ndani ya nyumba. Katika tamasha la muziki karibu na Reim, watu wenye silaha walifyatua risasi wapendanavyo. Kundi kubwa la vijana walikuwa wamekusanyika jangwani. Mtu aliyeshuhudia aliambia BBC jinsi wanamgambo hao walivyokuwa wakiendesha gari karibu na gari lililokuwa na silaha na kutumia saa 3 kutafuta eneo hilo ili kuwapata Waisraeli wengine. Baada ya hapo wanajeshi na raia walichukuliwa kama mateka. Sasa tunajua kwamba mateka walichukuliwa kutoka kwenye tamasha na maeneo mengine na kusafirishwa kurudi Gaza. Israeli inasema watu 100 wanajeshi na raia wametekwa nyara. Picha zilizopigwa katika mji wa Beeri na kuthibitishwa na baadhi ya vyombo vya habari zinaonyesha takriban raia wanne wakiongozwa kwa nguvu na wanamgambo. Video kadhaa zimesambaa mitandaoni za Israeli, baadhi yao wakiwa wamejeruhiwa vibaya, wakionyesha gwaride kwenye mitaa yenye watu wengi huko Gaza. Hivyo ndivyo kundi la Hamas lilivyovamia Israeli kupitia vivuko na kuvunja fensi ambazo zimejengwa kwa zege pamoja na nyaya mbalimbali na kuwaua wanajeshi wa Israeli ambao walikuwa wanalinda vizuizi hivyo. Kwa taarifa zinaelezwa kwamba licha ya Gaza kuwa ni sehemu iliyojitenga na kujitegemea, lakini Israeli inalinda anga lake. Israeli ndio inalinda anga la Gaza. Lakini watu wanashangaa na kujiuliza, Hamas waliwezaje kupenya mpaka Israeli bila Israeli kujua chochote kinachoendelea? Na wakati wanajua na wameweka vizuizi na wameweka walinzi wao kwenye baadhi ya vizuizi. Je, huenda wale wanajeshi wa Israeli waliowekwa kwenye kizuizi ni wanamgambo wa Hamasi? Au nini ambacho kilikuwa nyuma mpaka kuvamia bila Israeli kujua? Mileto Elmando kutoka Bongo 5, endelea kuwa nasi.